Bwana, mambo vipi?
Salama.
Kwema.
Kwema. Kwa majina anaitwa Dadi Dadi Dadio. Dadi Dadio. Yaani ukimsikilizia Dadi Dadio ni shabiki kindakindaki. Yaani ni shabiki wa muda mrefu sana. Nadhani kila sehemu nipo, kila sehemu nipo kwa sababu Yanga ipo hapa. Hapa iko hapa ndani ya moyo wangu. Kuna mshabiki hapa ameondoka ameongea maneno kichefuchefu kwa sababu yani bado nusu nitapike supu asubuhi. Ukizungumzia Yanga unazungumzia Sasa yeye muulize amechukua nini toka msimu umeisha mpaka sasa hivi.
Sema Yanga ni timu ndogo sana mbele ya
Ana kitu gani? Unajua wakati mwingine unapoongea vitu pangilia vitu. Ongelea point kiasi ambacho tukikaa unajua kwamba nimeongea point. Sio unaongea vitu ni mradi umeongea tu vitu. Ukizungumzia Yanga unazungumzia Yanga Dar es Salaam Africans, timu ya wananchi, timu ambayo ina mfuko ndani wa nje ya bosi. Yaani ukizungumzia ndani, yani wanachama tuna mfuko wetu na kwa bosi pia kuna mfuko wetu. Umeelewa? Pesa ipo. Sisi hatuna mambamba, sisi hatuna maneno, sisi ni watu ambao tunafanya kivitendo zaidi. Umeelewa? Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Unajua Yanga the way ukiangalia toka siku ya nne leo hii. Tumekuja lodge sisi toka siku ya nne, mimi na ndugu yangu huyu. Umeelewa? Tumekuja yani tumefika tu. Bahati nzuri tuliweka booking ya lodge. Umeelewa? Lakini ukiingia lodge zote zimejaa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga.
Kwamba kwenye loji sasa hivi mashabiki wa Simba hawapo, ni Yanga wamejaa.
Wengine wamekuja asubuhi na mabegi yao kama yeye unayaona.
Hawajiamini na mechi yao, na mechi yao hawajiamini. Unajua Simba anaposema kwamba Yanga ni mdogo kama sisimizi, mimi namshangaa sana. Nimuulize yeye, nani mwenzake aliyemfunga mara nyingi? Mimi nimemfunga mara 29, naenda kumfunga mara 30, na leo nampiga 2 kwa ngapi? 2-1.
Ndio natokea hapo, ndio natokea.
Kama msimu uliopita. Mimi naenda kutetea ngao ya hisani ya kwangu mimi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia timu ya Yanga kwanza ni brand kubwa katika Tanzania hapa. Hata YouTube tuna kwa followers wengi kwa sababu Yanga inafuatiliwa ni timu ya wananchi. Yanga kama Yanga sasa hivi sisi hatuwezi kufocus na ngao ya jamii.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umesema leo mnawafunga Simba 2-1. Alafu tena umesema tena hamtaki kufocus na ngao ya jamii. Hii imekaaje hii?
Yaani sisi ngao ya jamii tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Shughuli imeisha. Yaani tumeshachungulia sisi. Wazee wa kuchungulia. Mbili ngapi? Anaanza yeye, anakojoa yeye, mimi nakuja namalizia. 2-1. Nakuja namalizia, tunamfunga kabisa.
Yanga bila Mayele. Mechi zilizopita za ngao za jamii Mayele ndo alifunga mabao mkachukua. Leo Mayele hayupo. Nyie hamuogopi?
Hatuwezi kuogopa. Ukiangalia kikosi cha Nabi na kikosi cha Gamondi, kikosi cha Gamondi ni kikosi kikubwa sana, alafu pia ni kikosi chenye talent kubwa, kwa sababu kikosi cha Nabi na cha Gamondi ni totally different. Utofauti wake vipi? Kikosi cha Gamondi kikiwa hakina mpira kinashambulia sana, na kikiwa mpira kinakaba sana, na kikiwa kina mpira kinashambulia sana. Kwa hiyo sasa mfumo wa Gamondi ni wa kujilinda na mashambulizi. Kwa hiyo sasa hivi mfumo tunaocheza huu Simba hawezi kupenya popote. Na sasa hivi nakuambia kabisa Mzize anaenda kufunga. Mzize anaenda kufunga.
Wamemkataa wao, wanasema kwamba Mzize bwana, kutoka kumtegemea Mayele mpaka Mzize hamuoni hata aibu wamesema.
Ile ni zao la Tanzania. Ukiangalia sasa hivi striker bora walikuwepo akina Boko, wameshakuwa babu. Zao linakuja la Mzize. Huyu hapa ndo anayekuja Mzize. Mzize ndo anakuja kupiga mtu.
Bwana, mimi nitawatafuta baada ya mechi hapo mtaniambia 2-1 hiyo.
Tafute 2
Umesikia hiyo 2-1? Kumbe watakufunga 2-1 tudanganya.
Sasa hawana historia ya kunifunga goli nyingi. Yaani hiyo historia ya kunifunga goli 2-1. Hiyo historia ya kunifunga goli 2-1, ile goli ngao ya jamii ya kwanza alinifunga Mayele goli 1. Ngao ya jamii ya pili kanifunga goli 2-1. Nani huyo? Mayele. Sawa eh? Lakini sasa huyo Mayele hayupo. Umeona? Sasa embu blaza, angalia hilo vibe. Tangu saa 12 asubuhi tuko hivyo. Tangu saa 12 asubuhi.
Yaani leo wanakufa.
Umeona?
Mimi nakwambia kweli. Nataka nikwambie kweli. Wamekataa kufa kwa Singida. Lakini mbele ya Yanga, mimi nakwambia kweli. Leo tunaomba ambulance ziwepo kwa wingi sana.
Kwa ajili ya nini ambulance ndugu yako? Kwa ajili ya nini?
Watakufa kwa sababu hawana kiwango cha kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Hii ni klabu kubwa bwana. Sisi ni wananchi. Wananchi ndio mwenye nchi. Sasa hana uwezo wa kucheza.
Mwananchi na mwenye nchi tofauti.
Mimi bwana, kusema kweli nimejipanga.
Mwenye
Nimejipanga kila idara, kila sekta nimejipanga.
Kwa wewe ombi lako ni kwamba ambulance ziongezeke uwanjani leo.
Naomba kabisa yani watu wa afya wawepo karibu wengi, kwa sababu Tanga leo tunaweza tukapokea watu ni wengi sana ambao ni mahututi, ambao wengine wamekufa. Kwa sababu yani kwanza hawezi kuvumilika. Alafu naomba watu usalama wakae makini sana majukwani. Hawakawi kufanya fujo. Watu wa Simba hawakawi kufanya fujo. Historia ya watu wa Simba kufanya fujo tunaijua. Kama ningelikuwa ni taifa, kama ningelikuwa uwanja Benjamin Mkapa, tungesema watu wanavunja viti.
Hasa wataletaje fujo na wamesema wanakupiga goli 3 bwana, fujo itatoka wapi? Wanaongoza.
Mimi hawana uwezo wa kunipiga mimi. Hawana uwezo. Kama walipata nafasi kwa Kibu, lakini sio kwa leo. Sio kwa leo. Kwa mziki ambao nao mimi hapa. Kwanza ambao kwa adhibu kwa pale kwanza Max Nzengeli. Alafu namshauri Shabalala bora ahame. Bora ahame kuliko yao yao huku watamsumbua. Yao yao watamsumbua. Namwambia Kapombe tena, Shomari Kapombe ajihadhari. Maana yule Makudubela yule.
Makudubela
Makudubela mimi nikasema kitu kimoja. Hawajamjua vizuri. Lakini tutawachezesha yule, tutawachezesha mziki. Ule mziki wa South Africa unaitwaje ule? Mapiano. Leo wataucheza Simba. Leo Simba wataucheza ndani ya uwanja, ndani ya uwanja wa Coast.
Ngoja nikujibu. Huyu kamtaja Makudubela. Makudubela ile. Sasa wewe unategemea kweli Makudubela ampige Maloni? Kweli? Hiyo inawezekana.
Mimi nikasema kitu kimoja. Singida tu ni timu ambayo kwetu sisi ni wanetu. Mtoto wangu mimi ameweza kukudhibiti wewe 90 washambuliaji ambao pale na 90 umeshindwa kufurukuta kwa mwanangu, alafu unanitaka mimi. Lakini nasema sawa, kwa sababu unalilia kitu, we njoo.
Unaambiwa bwana, wao sasa hivi wanatoa chuma wanaweka chuma, anatoka Onana anaingia Miquissone, anakoma anaingia Chama, unaambiwa hivyo sasa.
Miquissone kama Miquissone, nakuja kwa Miquissone. Miquissone kama Miquissone kuja hapa Tanzania tena kuja kutuonyesha mashavu yake. Kwanza amenenepa sana yule mtu.
Unaambiwa analipwa vizuri kule, ndio maana mambo yamekuwa fresh.
Lazima alipo vizuri kwa sababu wamebembeleza kule. Walimtejateja sana tangia msimu uliopita. Lakini Miquissone amekuja huku, amekuja kuonyesha mashavu. Sasa tutakatuonyesha hata paka pia sisi tunawafuga hapa Tanga wana mashavu makubwa kama Miquissone.
Blaza anavyosema anamtaja Miquissone ambao ameshawahi kumfunga. Ashaimfunga Yanga.
Miquissone amefunga Yanga mimi.
Sawa. Kamtaja Makudu, sasa hajui kwa ameshaimfunga. Sasa kumbe naongea na fuatilia. Amesema huyu Miquissone funga.
Haya sawa. Kwa hiyo hamna leo anakufa ngapi huyu mtani?
Leo nakwambia chechefu Simba amekufa. Amekufa tatu nakwambia hapa ni Tanga. Hapa ni Tanga. Wataikumbuka historia ya leo.
Blaza,
Kazi hapa ni
Hapa ni Tanga.
Blaza, mimi natoa ahadi.
Bwana, ngapi anakufa?
Sasa
Simba huyu Yanga njoo. Yanga akinifunga 3 aweke 5,000. Hii hapa 20,000.
Hiyo kamari bwana, kamari achana nao.
Sisi watu wa Tanga, sisi watu wa Tanga tunasema hivi, kucheza kamari kwetu sisi ni haramu.
Haramu.
Bwana shukrani, tutawatafuta baada ya mechi.
Sawa, tukutane jioni, tukutane.
Tutawatafuta baada ya mechi.
Sawa.
Tutakufa tatu.
Bwana shukrani sana.